TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, na ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Nasi kwa pamoja tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwa waja wake waliokuwa wema. Karibu ndugu yangu Muislam kufuata kipindi chako cha Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho hukufikia mara kwa mara kwa lengo la kukupa uhondo wa dini tukufu ya Uislamu na kukupa itikadi iliyokuwa sahihi na maarifa ya kumjua Allah na mtume wake na dini yako tukufu ya Uislamu. Ndugu yangu, bonyeza sawa na yale ulioamrishwa kwa lengo la kutaka mara kwa mara uwe unapata vipindi vyetu. Ndugu yangu Muislamu, karibu kunako kipindi cha sira ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sira ambayo inakujuza wewe kumjua mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kuzaliwa kwake na kuishi kwake na yale matokeo mbalimbali ambayo yaliyomtokea, matokeo ambayo yanayekupa ibra, yanakupa mafundisho, yanakupa mwanga, yanakupa kutambua dunia, kujua kwamba asili ya dunia yoyote yule hukutana na yale yaliyopangwa duniani. Ndugu yangu Muislam, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoieneza miaka 8, kama tulivyozungumza na tukaelewa na tukakumbushana, ni kwamba babu yake Abdul Muttalib alifariki akaiaga dunia. Kabla ya kufariki aliishi kwa babu yake na akamuhusia mtoto wake Abou Talibu amleye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kufa Abou Talibu alitekeleza usia aliyohusiwa na baba yake Abdul Muttalib. Kuanzia miaka 8 Mtume sallallahu alaihi wasallama alilelewa kwa Abou Talibu ambaye ni ami yake, ambaye yeye na baba yake walitoka tumbo limoja wakachangia mama mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi kwa mchango uliokuwa mkubwa, akaishi kwa mazingira ya kumsaidia ami yake kiasi ya kwamba alikuwa anachunga mbuzi na kondoo kama msaada wa kumsaidia baba yake Abou Talib. Walamma balagha alayhi salatu wassalam 12 sana, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoifikisha miaka 12 akiishi kwa ami yake Abou Talib, akiwa anafanya kazi ya kuchunga mbuzi na kondoo, mbuzi za watu wa Maka, kondoo za watu wa Maka, kwa ujira aliyokuwa akipewa akimsaidia ami yake Abou Talib. Maisha hayo yalianzana na mwaka wa 8 mpaka wa 9, na mwaka wa 9 mpaka mwaka wa 10, na mwaka wa 10 mpaka wa 11, na mwaka wa 11 mpaka mwaka wa 12. Mtume alayhi salatu wasalam alipofikisha miaka 12 alisafiri safari yake ya kwanza kabisa katika maisha, safari ambayo ilibadilisha mfumo wa maisha yake na ikamuwekea uwazi Abou Talibu amjue Muhammadi ni nani, Kwa sababu maisha yote aliyemlea Mtume Muhammadi alikuwa hajamfahamu Mtume ni nani, isipokuwa tu alikuwa akiyaona maajabu ambayo yaliyokuwa yakimtokea. Nyumbani kwake palikuwa ukame mkubwa kabla Mtume hajaingia ndani ya nyumba ya Abou Talib, lakini alipoingia ndani ya nyumba ya Abou Talib, nyumba ilipata amani, nyumba ikapata usalama, nyumba ikapata rutuba, nyumba ikapata kila kinachostahiki kupatikana ndani ya nyumba kwa baraka za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Abou Talib maisha yake yalikuwa ni magumu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipolelewa ndani ya nyumba yake, basi nyumba yake ilipata furaha badala ya kupata huzuni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza akasema, nyumba yoyote ambayo inayemlea yatima kwa ajili ya Allah, basi nyumba hiyo itakuwa na amani, itakuwa na usalama, itakuwa na rutuba, na wala Allah hataihuzunisha nyumba hiyo siku ya Kiyama. Ile nyumba ambayo inayomlea yatima, ikamjali yatima, ikamjua yatima, ikatekeleza haki za mayatima. Leo mayatima tumewatupa kabisa. Leo mayatima hatuwajali kabisa, wawe wa familia, wawe nje ya familia, wawe wa marafiki zetu, wawe wa ndugu zetu. Leo tuko tayari rafiki yako afe, watoto wa rafiki yako mliyenyimana usingizi walale barabarani, wapoteye, wawe watakachokuwa, wewe unaona raha kabisa bila tatizo la aina yoyote. Wawe ni watoto wa baba yako, wawe ni watoto wa mama yako, wawe ni wadogo zako, wewe haujali kabisa. Lakini tunasahau kwamba katika kuwalea mayatima kuna ujira uliokuwa mkubwa usiokuwa na mfano. Katika kuwalea mayatima mna thawabu zisiokuwa na mfano. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi na yule anayemlea yatima tutakuwa tunagongana, tutakuwa mfano wa vidole viwili vinayekamatana ndani ya pepo. Maana yake ni kwamba anayemlea yatima, anayemhudumia yatima, anayoishi pamoja na yatima, basi afahamu kwamba yeye atakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama atakuwa ni Muislam akatekeleza majukumu ya Uislamu na akawalea mayatima. Katika kuwalea mayatima ni moja katika ibada za Kiislamu. Uislamu naturuhusu watoto wetu wa mayatima, wa ndugu zetu, wa marafiki zetu tuwalee. Lakini leo tulipoupoteza Uislamu, tukapoteza malengo ya Uislamu, tukapoteza undugu wa Uislamu, tukapoteza yale maksudio ya Uislamu, leo watoto wetu badala ya kuwalea tunawafuga. Watoto wanahitajika walelewe. Watoto sio baba yao kufa, aidha mama yao kufa, ndio wakapate mateso ya kukosa malezi ya baba na mama, wakati Waislamu wa kusimamia majukumu hayo wapo. Leo watoto wanafugwa. Anatokea mjanja mmoja mwenye akili zake, anakusanya kinyumba kimoja, akishakusanya hicho kinyumba anawachukua watoto anawaweka ndani. Kazi yake yeye, badala ya kuwalea watoto, wale watoto ndio wanakuwa wanamlea. Ni misaada ya huku na huku, makelele ya huku na huku. Mfumo huyu haujaridhiwa na dini tukufu ya Uislamu. Mfumo unaeridhiani kwamba yatima anapopatikana ndani ya familia, ndani ya jamii, ni wanafamilia wakae chini, wamhudumie mtoto huo, wampe malezi, wamuadabishe, wampe mafunzo, wampe elimu, yale yote ambayo angeliyapata kwa baba yake ayapate kwa ndugu wa baba zake, ayapate kwa marafiki wa baba zake, ayapate kwa ndugu zake wa karibu, kwa ambao waliokuwa na haki ya kumtendea haki hiyo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alipoeneza miaka 12 na hapo mzee Abou Talibu alipata safari ya kwenda Sham. Ilikuwa ni ada ya Waarabu wa Maka, wanafanya biashara, Wanakwenda Sham, wanarangua biashara, wanaileta Maka, wanauza. Wa Maka wanaenda kutafuta biashara, wa Madina wanakuja kuchukua biashara, wakulima wanakwenda kulima. Lakini kazi iliyokuwa mashuhuri kwao ilikuwa ni kazi ya nini? Ya biashara. Kwa hivyo Abu Talibu naye pia alikuwa ni mmoja miongoni mwa wale ambao inapofika wakati wa kwenda kuchukua biashara anajiorodhesha, anajinukulisha na yeye, ima apewe biashara ya kupeleka Sham au apewe kibarua cha kwenda Shamu kwenda kuleta biashara. Kwa hivyo kazi hiyo akawa ameipata wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama ameeneza miaka 12 na baba yake amepata kibarua cha kwenda Sham kupeleka biashara na kuleta biashara. Fasta'dhama ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama firaquhu, Mtume sallallahu alayhi wasallama jambo hilo likamuwea lizito sana la kufarikiana na nani? Na ami yake, kwa sababu maisha walioishi, kama Mtume hakwenda kuchunga mbuzi na kondoo, alikuwa sambamba na ami yake, walikuwa wakikaa pamoja, wakienda naye kuna kwa Alkaaba, wakizunguka pamoja katika mji wa Maka, wakishauriana. Ni mtoto mdogo, lakini katika mazungumzo yakawa mazungumzo ya ukaribu sana, kiasi ya kwamba Mtume hakutaka kumuacha ami yake na ami yake hakutaka kumuacha Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislam, jambo hili lilimpa uzito wa kufarikiana yeye na ami yake. Pale pale akamuomba ami yake washirikiane, akamuomba ami yake washirikiane katika hiyo safari ya kwenda Sham. Kadhalika na ami yake naye jambo hili kwake likawa ni lizito, kuona anasafiri anamuacha Muhammadi mpweke, na ni mtoto wa yatima, hana baba wala hana mama. Inawezekana watu wa nyumbani wakamuudhi, inawezekana wakamfanyia yasiyofaa, na yeye pia kaliona lizito hilo, akamwambia bila shaka njoo tushirikiane, twende pamoja. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, wa hadhihi hiya rihlatul awwal, na hii ndiyo safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwanza katika maisha yake. Ikabidi wakafunga safari. Mtume sallallahu alaihi wasallama akashirikiana na ami yake, wakajumuika pamoja, wanakwenda safari ya kwenda Sham. Safari walipokwenda, walipofika njiani, sehemu ambayo ni ya mapumziko, faraahu rahibu nasrani. Walipofika sehemu ya mapumziko, akatokea padiri mmoja wa Kinaswara, akatazama kwa mbali, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichomuonesha anakijua mwenyewe. Akamuona Mtume, akamtazama sana Mtume. Na huyu rahibu alikuwa naitwa Bahira. Huyu rahibu alikuwa naitwa Bahira. Walipofika ile sehemu ya mapumziko, alipokwenda kuwazuru, akamtazama Mtume penye amekaa, na ile sehemu ambayo aliokaa ilikuwa sio kila mtu anaruhusiwa kukaa pale. Bahira akashtuka, akamtazama yule mtoto, akafikiria umri wake, akaenda akawauliza wale watu wenye msafara, akawauliza huyu mtoto ni wa nani? Abu Talibu akajitoa akasema huyu mtoto ni wa kwangu. Pale pale Bahira akazidi kuchanganyikiwa alivyomtazama mtoto, alivyomuona, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, Muhammadi wanamtambua wale waliotangulia waliosoma Taurati na wakasoma Injili. Ishara za kuja Nabii Muhammadi ndani ya Taurati zipo, ishara za kuja Nabii Muhammadi ndani ya Injili zipo. Wanamfahamu Muhammadi kama wanavyofahamu watoto zao, bimaana Muhammadun sallallahu alaihi wasallama alitajwa katika vitabu viliotangulia, na ndiyo maana hata ndani ya Injil maneno haya Nabii Isa aliyazungumza akasema, sayati min ba'di ismuhu Ahmad, baada yangu atakuja mtume mwingine atakayekuja kusadikisha ninayoyasema, atakayekuja kuitangaza dini ya Allah, atakayekuja kudhihirisha haya ninayoyasema. Huyu sio mwingine, ismuhu Ahmad, jina lake atakuwa ni Ahmad. Falamma jaahum, zama Muhammadi alipowajia, badala ya kumwamini, badala ya kusadikisha yale ambayo Nabii Isa aliyozungumza, walisema kwamba huyu ni muongo, wakampinga. Lakini wao kumpinga kwao sio kwamba hawamtambui. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Mayahudi kumpinga mtume, Manaswara kumpinga mtume, sio kwamba Muhammad hawamtambui mtume, wanamtambua. Katajwa ndani ya Taurati, katajwa ndani ya Injili, katajwa ndani ya Zaburi na ishara zake na alama zake. Kwa hivyo rahibu Nasrani, huyu rahibu, huyu padiri wa Kinaswara, alikuwa alisoma Injili na akafahamu kwamba Nabii Isa alizungumza kuwa utawala utatoka kwa wana wa Israeli, watapewa kabila lingine. Ndiyo ni kabila gani? Ni kabila la Waarabu katika kizazi cha Ismail alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo na muda wa kuzaliwa kwake walikuwa wanautambua, na maisha yake walikuwa wanayatambua, na walifahamishwa kwamba mtoto huyu atakayezaliwa atazaliwa hana baba, ataishi hana mama, ataishi hana babu. Kwa hivyo rahibu Nasrani alipoziona zile ishara kwa Nabii Muhammadi, akafikiria kwamba huyu inawezekana ndiyo yule aliyotabiriwa kwamba atakuja kuwa mtume muokozi wa ulimwengu. Lakini alipokwenda kwa Abou Twalib kumuuliza, Abou Twalib akasema huyu ni mwanangu. Pale pale mzee akawa amechanganyikiwa yule rahibu. Rahibu akatoka akarudi kwa Nabii Muhammad, ile sehemu aliyokuwa nakaa, akazungumza naye, akamuuliza jina lake, akamuuliza baba yake, akamuuliza mama yake, akamuuliza wote. Akamuuliza ulikuja na nani? Akamwambia mara nyingine nimekuja na ami yangu ambaye ndiyo baba yangu. Pale pale rahibu Nasrani akamwita Abou Twalib, akamuweka pembeni, akamwambia ewe Abou Twalib, nataka unambilishe ukweli, huyu mtoto ni wa kwako wa kuzaa au sio wa kwako? Na asili ya Waarabu walikuwa na tabia ya ukweli, walikuwa na tabia ya ukweli. Hizi ni miongoni mwa sifa za Waarabu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama pia naye katusifia tuwe na tabia za ukweli, na akatutaka tuwe na tabia za ukweli, na ukweli ndiyo mtaji wa Muislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama hata kama hajapewa utume alisifika na tabia ya ukweli na tabia ya uaminifu. Mtume akasema, alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna, jilazimisheni kuwa wa kweli, muwe na tabia ya ukweli, kwa sababu ukweli unamuongoza mtu kunako wema, na wema unampeleka moja kwa moja mtu ndani ya pepo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Uislamu ulipokuja uliwakuta Waarabu wana tabia zao, wana utamaduni wao. Zile tabia zilizokuwa nzuri Uislamu ulizisapoti, na zile tabia zilizokuwa mbali Uislamu ulizikemea. Katika tabia ambazo Uislamu uliozisapoti, mojawapo ni tabia ya ukweli. Waarabu walikuwa na tabia ya ukweli. Abou Twalib alipoulizwa kwa kusisitizwa, huyu mtoto bidhati nifahamishe, ni wa kwako? Akasema huyu mtoto ni mtoto wa ndugu yangu. Rahibu akamuuliza, huyo ndugu yako yuko wapi? Akamwambia ndugu yangu amekwisha fariki. Rahibu akasema sadakta, umesema ukweli. Kwa nini alimsadikisha? Alimsadikisha kwa sababu ni maandiko yaliyokuwepo kuwa mtume wa mwisho atazaliwa hali ya kuwa hana baba. Akamuuliza mama yake, akamuuliza na babu yake, akamwambia na mama yake amekwisha fariki.
Akamwambia na babu yake amekwisha fariki. Akamwambia umesema ukweli, kwa hivyo nachokuomba ni kitu kimoja, wewe mzee, haraka sana mtoto huyu mrejeshe Maka, kwa sababu kule Shamu mnapokwenda mnakwenda kwa Mayahudi, na Mayahudi wanamtambua huyu mtume, wanamtambua huyu mtoto zaidi, na huyu ndio atakayekuwa mtume wa mwisho, atakayekuja kuokoa umma, atakayekuja kuwaongoza watu, atakayekuja kuwaelekeza watu, kuwatoa katika mabaya na kuwapeleka katika mazuri. Ndugu yangu Muislam, haya yalitambulikana na yakajulikana na yakaeleweka kabla mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama hajazaliwa. Ndani ya Taurati yapo, ndani ya Injili yapo, na wale wanayemkana hawamkani eti kwamba hawamjui, wameamua tu kumkana na wanamjua. Na leo ndugu yangu Muislam, msomi yoyote ambaye aliyosoma Taurati akasoma Injili, unapomfahamisha Muhammadi anamkana kwa ukaidi wake, anamkana kwa jeuri lake. Wasomi wote waliosoma ambao leo wako ulimwenguni wanaswadikisha kuwa Muhammadi bila shaka alikuwa ni mtume wa Allah, wanamkubali. Tatizo lao hawamfuati. Kwa hivyo Rahibu akamwambia Abi Talibu, haraka sana rudi nyuma na huyu mtoto. Hivi sasa Mayahudi wako wanamtafuta. Ndugu yangu Muislamu, Mayahudi hawakuanza kumtafuta mtume kuanzia leo. Mayahudi walianza kumtafuta mtume kabla hajazaliwa, na hivyo hivyo wakaahidi Muhammadi na wafuasi wake na dini yake tutahakikisha tunaipiga vita mpaka dakika ya mwisho. Ndiyo maana leo naona duniani Muhammadi kifo chake kimetoka samba na Mayahudi. Mayahudi walimpa sumu, mmoja katika Mayahudi walimpa sumu, na mtume samba ya kufa kwake ikawa ni miongoni mwa ile sumu ambayo aliyepewa na Mayahudi. Mayahudi wamewasaliti maswahaba wa Bwana Mtume. Mayahudi wamefanya mbinu nyingi kupoteza sunna na kupoteza dini sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambayo aliyokuja nayo kutoka kwa Allah na akatufikishia mikononi. Kila wafuasi wa Bwana Mtume wanapigwa vita na Mayahudi mpaka leo, na waliahidi mpaka kiyama kusimama. Ndugu Muislam, Abu Talibu alipoambiwa maneno kama vile haya akawa na mashaka mashaka. Pale pale Rahibu Nasrani akamwambia, subiri nikuoneshe. Akamwita Muhammad, akamuinamisha chini, akafungua kifua chake, akafungua nguo yake, akamuonesha kwenye mgongo wake, akakuta kuna pete ya utume ambayo kila mtume ambaye aliyetumwa na Allah alikuwa na muhuri katikati ya mgongo wake wa kumswadikisha kwamba yeye ni nani? Ni mtume wa Allah. Allahu Akbar. Pale pale Abu Talibu alipoyaona hayo akafika anamrejesha Mtume sallallahu alaihi wasallama Maka, na safari yake ikafika inaishia hapo, wala hakujali ukame aliyokuwa nao na matatizo aliyokuwa nayo kwa kumnusuru Muhammadi na kumnusuru mtoto wa ndugu yake asendi kufanyiwa mabaya na kufanyiwa machafu. Muhammadi akarudi, Abu Talibu akamrudisha, akaendelea na maisha yake ya kuchunga mbuzi na kondoo katika mji wa Maka. Ndugu yangu Muislam, kwa leo tutosheke na kiasi hiki cha safari ya Bwana Mtume ya miaka 12 ambayo aloianza kwa lengo la kwenda Shamu. Alipofika njiani, Rahibu Nasrani ambaye aliyosoma Taurati na akasoma Injili akaziona ishara za utume, na pale pale Abu Talibu akafika anajua Sasa kwamba huyu mtoto atakuwa kitu kikubwa, atakuwa na mambo makubwa, mapenzi yake yakazidi, uchungaji wake ukazidi, umakini na uimara wa kumchunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukutane mara nyingine katika kipindi chetu. Hii ni Rais TV Nurul Islam. Kwa hivyo endelea kuifuatilia na kufata maelekezo ambayo utakayoelekezwa mara kwa mara, uwe unavipata vipindi vyetu. Ndugu yangu Muislam, huyu ni mwezi aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ni muhimu sote kuzungumzia na kugusa kwa mukhtasari ili tufahamu maisha ya Bwana Mtume na yale ambayo yaliyotokea. La kutambua ni kwamba Mayahudi waliandaa kumuua Mtume na wakazamiria kumuua Mtume na hivyo hivyo na dini yake na wale wafuasi wake wote. Mayahudi ni watu wabaya, Mayahudi ni watu wabaya, Mayahudi ni watu wabaya. Hawana kheri katika Uislamu, hawana kheri kwa Mtume, wala hawana kheri kunako masahaba, wala hawana kheri kunako wafuasi wa Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.